Historia ya leo ndani ya In the Page of History imekuandalia makala ambayo simulizi katika masuala mazima ambayo ya mwanadamu ambaye aliyekuja kuisumbua dunia. Serikali za mamlaka ya nchi nyingi zilimtafuta eti kwa sababu ni mhalifu ambaye hendi sheria na hafati sheria zilizowekwa katika nchi yake. Jambazi huyo au mhalifu huyo aliyetangaziwa katika vyombo vya habari na katika magazeti yaliyo makubwa kabisa, magazeti kama vile The Guardian, New York Times na katika TV zilizo na nguvu duniani, serikali ikawekeza nguvu katika kumtangaza mtu huyo ambaye mwanadamu aliyekuwa mhalifu, inasemekana ni katika wahalifu waliokuwa na nguvu zaidi katika hii dunia, na inasemwa kwamba ni katika wahalifu ambao walioisumbua serikali kwa kipindi kingi, takriban wanahesabu wa kijasusi wa nchi ambayo iliyofahamika kwa jina Amerika au United States of America, walitoa result ambazo walizozitoa katika gazeti ambalo lililofahamika kwa jina New York Times. Walisema ya kwamba jambazi huyu ni katika watu ambao hatari kabisa, na jambazi huyu tumemtafuta takriban miaka 10 kwa kutofanikiwa. Mtu yule ambaye alitoa result zile alikuwa ni mkuu wa FBI ambaye aliyefahamika kwa jina Eddie Gabrone. Kwa kipindi hicho mwaka 1600 au mwaka 1969. Huyo Eddie Gehova, huyo ilikuwa ni mkuu wa FBI mwaka 1966, ambaye alitoa tamko hilo la kutafutwa jambazi huyo ambaye aliyefahamika kwa jina. Jambazi huyu jina lake ni Carlos Alberto Alfonso. Huyu ilikuwa ni katika majambazi ambao walioisumbua dunia kwa kipindi kirefu, ambaye alikuwa anahusishwa na magenge yaliyo makubwa duniani. Magenge hayo ambayo yaliyofahamika kwamba ni New York Gang Related, ambao hao walikuwa ni genge kubwa ambalo la usambazaji ya madawa ya kulevya. Hao walikuwa ni katika watu ambao hatari kabisa katika masuala ya kusambaza madawa. Na New York Mafia, hao walikuwa ni genge aloliandaa yeye Carlos Alfonso. Huyu ilitaka kufanana kama mtu ambaye aliyefahamika kwa jina Pablo Escobar. Pablo Escobar ni katika majambazi ambao waliosakwa kwa kipindi ambacho kilichokuwa kingi kabisa. Pablo Escobar alitandikwa risasi akiwa ndani ya gari lake na watu ambao inasemekana hawajulikani ni nani. Pablo Escobar alipigwa risasi 29 ambazo zilimdumbukia ndani ya mwili wake. Pablo Escobar na Carlos Alfonso njia zao zinafahamika kama zinalingana katika ujasusi ambao waliotumia. Serikali za mamlaka nyingi zilipewa oda kumtafuta jasusi huyu Carlos Alfonso. Carlos Alfonso alitafutwa utazani mtu ambaye aliyewahi kuua kundi la wanadamu zaidi ya 5,000. Carlos Alfonso huyu ni katika watu ambao waliokuwa wanatumia njama nyingi za kutafuta kumake pesa. Huyu ndiye aliokuwa anamiliki madanguro yaliyo makubwa pale New York. Madanguro hayo ilikuwa ni specialist kwa kuwakamata watoto wa kike na kuwalazimisha kwa masuala mazima ya kujamiiana pasipo na ridhaa ya wale watoto. Hapo yanakuja mashiko ya kwamba huyu ilikuwa ni mhalifu lakini si muuaji. Yeye ilikuwa uhalifu wake katika kutengeneza pesa tu. Carlos Alfonso ilikuwa mnamo mwaka 1979 pale New York, Manhattan, ambako ilipokuwa kuna mgahawa mkuu ulioitwa kwa jina New York and New Revolution Coffee. Hapo walikuwa watu wengi ambao maridadi katika jamii wanakwenda kutumia kama mkahawa wao wa kunywa viburudisho. Hapo Carlos ndipo alipoendwa kutiwa mkononi na profesa wa masuala ya kesi ya investigation ambaye aliyetanika kwa jina ni Johan Samson Ward, ambaye alitoa result ya kwamba enemies of any cost, Carlos we must die, or Carlos we have to take him, we have to break him down. Carlos is a very dangerous people, we have to take him and to bring him down. Alizungumza huyo ambaye professor ambaye wa masuala mazima ya kesi za investigation. Lakini ilipofika saa 10:20 siku ya Jumamosi mwaka 1978, hapo ndipo alipotiwa mikononi Carlos Alfonso. Na ukipiga hesabu ya kwamba Carlos Alfonso mpaka hivi sasa yuko jela, anatumikia chuo cha mafunzo kwa miaka takriban aliyofungwa 79. Carlos Alfonso tayari ameshazeeka kwa sasa, atakuwa na takriban ya miaka 58 kwa eji ambayo alikuwa nayo. Carlos Alfonso katika TV ambayo inaonyesha matokeo ya watu wanaoishi katika gereza kuu la Guantanamo, ambao wanaoishi katika ile jela ambayo inasemekana ina mateso makubwa duniani ambayo haitatokea, basi ni Guantanamo. Hiyo ni jela ambayo ina mateso makubwa kabisa kwa watu majasusi. Inasemwa ya kwamba Carlos yeye ndiye kiongozi katika jela hile kwa hivi sasa, kwa maana katika wafungwa waliofungwa siku nyingi, basi na yeye yumo. Lakini mwanadamu kwa nini anakosa utambuzi katika masuala mazima ambayo yaliokuwa ambatanishi yaliyo wazi kabisa? Masuala haya ya ujambazi na ujasusi inakemewa sana na serikali zilizo na nchi mbalimbali, ya kwamba jambo hili sio zuri kwa kulifata mwanadamu. Jambo hili ni jambo baya zaidi na litampelekea mtu kwenda katika maafa, ya kwamba hata na mimi ningependelea kuwa katika masuala mazima ya kwenda kutembea katika jela hilo na kufanya history ambayo itakuwa ni inspection kwenye maisha yangu, yaani itakuwa ni upekuzi wa historia ambayo nitakuja kusimulia katika vyombo ambavyo vilikuwa husika na halali kwa kutangaza historia ile.
Mwanadamu hakuwa mkosefu wa fadhila isipokuwa pale ambapo patatokea masuala mazima ya kumkosea yeye, ili akuoneshe utomvu ambao uliokuwa hauna nidhamu. Dunia yenye vito vyenye kuvutia kabisa, dunia ambayo inapendeza kwa kutazama na kuta zake zilizopambwa vizuri na zile samani zilizokuwemo na watu waliokuwemo kwenye dunia. Basi dunia hupa mvuto zaidi watu na kutaka kuipapia na kutaka kuivamia dunia pasipo kuwa na njia ambayo itakuwa maalum zaidi. Kwa leo, historia ambayo ya jasusi huyu Carlos ambaye jina lake lililofahamika kwa lote Carlos Alfonso, itakuwa tumeishia hapa. Ni mimi Murtala Kimara, Assistant Professor of History. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike katika chaneli yetu pendwa ya In the Page of History. Asante.